Hii ni Knews Habari.
Mwaka 1996 Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilianzishwa kwa lengo la kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali. Katika kuendelea kutekeleza majukumu yake, TRA imekuwa ikizingatia misingi ya weledi, uaminifu, uwajibikaji na uadilifu na kupeleka huduma karibu zaidi kwa walipa kodi. Mkoa wa kikodi wa Mbeya ni moja kati ya mikoa muhimu sana na wenye mchango mkubwa katika ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mkoa huu una jumla ya ofisi za TRA 10 ikijumuisha ofisi za mkoa, wilaya ya Rungwe, Mbarali, Kyela, Chunya, mpaka wa Kasumulu, ofisi za vituo vya kodi yani centers ambavyo ni Mwanjelwa, Mbalizi na Uyole. Katika miaka minne iliyopita kuanzia 2020 hadi 2024, TRA mkoa wa Mbeya imepiga hatua kubwa katika ukusanyaji wa mapato na kuifanya serikali kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kuwaletea wananchi wake huduma za kijamii na maendeleo. Ikumbukwe kwamba wakati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaingia madarakani, alitoa maelekezo mahususi kwa TRA ikiwa ni pamoja na kuimarisha mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato, kutotumia nguvu katika kukusanya mapato, kuimarisha uhusiano na wafanyabiashara katika kutoa huduma na kutoa elimu ya kodi kwa jamii. Katika hatua nyingine ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, TRA imeboresha mfumo wa forodha wa TANSIS ambao umerahisisha ulipaji wa kodi na upatikanaji wa taarifa na hivyo kuwezesha biashara ya kimataifa ambapo mifumo ya TRA inasomana na mifumo ya taasisi nyingine kama vile bandari, Shirika la Viwango Tanzania TBS na nyingine zinazohusiana na biashara ya kimataifa. Hali kadhalika, uboreshwaji wa lango la mlipa kodi yani Taxpayers Portal umechangia mafanikio ya ukusanyaji wa kodi, kwani mlipa kodi anaweza kujisajili, kujikadiria, kuwasilisha return pamoja na kufanya maombi mbalimbali kwa kutumia mifumo. Utaratibu huu umepunguza mianya ya rushwa na ucheleweshwaji wa huduma. Utekelezaji wa maelekezo haya ndani ya TRA mkoa wa Mbeya umeleta mafanikio makubwa na kushuhudia ongezeko katika ukusanyaji wa mapato. Katika kipindi cha Julai hadi Disemba mwaka 2024, TRA mkoa wa Mbeya ilikusanya jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 67.12 ikilinganishwa na shilingi bilioni 37.23 zilizokusanywa katika kipindi kama hicho mwaka 2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 45. Mafanikio haya ya TRA ni fahari ya walipa kodi na Watanzania kwa ujumla, yaliyochagizwa na ulipa kodi wa hiari na kwa wakati. Wakati huo huo, TRA inaendelea na ujenzi wa mfumo wa IDRAS ambao utahusika na kodi za ndani na kutatua changamoto nyingi za kikodi. TRA mkoa wa Mbeya imeendelea kupambana na biashara za magendo kwa kuimarisha udhibiti na ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo yenye viashiria vya magendo pamoja na kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa wa Mbeya, wakuu wa wilaya na wananchi kwa ujumla. Katika kuimarisha utoaji wa huduma bora kwa walipa kodi, TRA mkoa wa Mbeya inaendelea na ukarabati wa ofisi zilizoko katika mkoa wa Mbeya ikiwemo ofisi ya mkoa, kuwatembelea walipa kodi, kuwasikiliza na kutatua changamoto zao, ambapo tangu mwezi Julai 2024 TRA mkoa wa Mbeya imetenga siku ya Alhamis kuwa ni siku maalum ya kuwasikiliza walipa kodi katika kila ofisi, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Kamishna Mkuu Bwana Yusuf Mwenda. Mafanikio haya ya TRA ni fahari ya walipa kodi na Watanzania kwa ujumla, yaliyochagizwa na ulipaji kodi wa hiari na wakati. Tunajivunia usimamizi imara wa kodi hizi unaoonekana dhahiri kwenye maendeleo ya taifa letu, tukishuhudia miradi mbalimbali ya maendeleo kila kona ya nchi yetu.
Kipekee kabisa, cha kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa usimamizi bora wa fedha za umma na miradi ya maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya kilimo, sekta mbalimbali za ardhi na kadhalika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumpongeza sana kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa ajili ya kulitumikia taifa la Tanzania kwa vitendo. Lakini jambo la pili ni washukuru sana na kuwapongeza TRA mkoa wa Mbeya kwa namna ambavyo wanafanya kazi zao vizuri, kwa maana ya kwamba kuanzia meneja wetu wa mkoa Bwana Musibu Shaban pamoja na mtendaji mkuu wa TRA kwa namna moja au nyingine, kamishna mkuu ndugu Mwenda, kwa namna ambavyo wanafanya kazi kubwa Kwa kuiorganize team na kuweza kukusanya mapato na kufikia malengo kwa kila mwezi.
Katika miaka hivi karibuni, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana na Mamlaka ya Mapato Tanzania, na lengo kubwa lilikuwa ni kuondoa ile sintofahamu kati ya wafanyabiashara na TRA. Ikumbukwe miaka ya nyuma kabisa, wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya walimuona TRA au Mamlaka ya Mapato Tanzania kama ni hasimu mkubwa. Kuna kipindi utozaji wa kodi ulikuwa haukufuata taratibu salama kwa afya au ustawi wa biashara za Mbeya. Lakini tunamshukuru Mungu katika awamu hii ambayo ni ya inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya maboresho makubwa katika sekta mbalimbali ndani ya serikali ikiwemo ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na katika hii miaka ya karibuni tumeona jitihada kubwa zikifanywa na viongozi wa juu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ya kupeleka elimu ya mlipa kodi kwa wafanyabiashara wote. Kila mfanyabiashara anajiona kwamba ana wajibu wa kulipa kodi, na inapoonekana kwamba kuna changamoto, Mamlaka ya Mapato Tanzania imeweka wazi mlango wa majadiliano ili kuweza kufikia mwafaka ambao kodi ya serikali itaweza kulipwa.
Nachukua nafasi hii kuweza kuishukuru serikali yetu ya mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya namna ambavyo amebadilisha mfumo hasa katika hii mamlaka kwa kuwa na mahusiano mazuri kati ya viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara JWT mkoa wa Mbeya, namna tunavyoshirikiana na TRA. Tunashukuru kwa sababu kupitia hizo kodi ambazo zinakusanywa na TRA mkoa wa Mbeya imekuwa ni chachu katika mkoa wa Mbeya kutuletea maendeleo wananchi wenyewe.
Sisi kama wafanyabiashara na TRA, utendaji wao wa kazi upande wa TRA wamepanda sana kiwango, wanafanya kazi katika kiwango cha hali ya juu. Diplomasia imekuwa kiwango cha juu kuliko nguvu, na kodi sio vita. Tunafanya nao biashara vizuri, tunalipa kodi. Faida ya kulipa kodi ni pamoja na kuwa tunaweza kupata hospitali, tukapata miundombinu kama vile barabara na hali kadhalika. Tunafurahi huduma za TRA hususan mkoa wa Mbeya, meneja pamoja na wasaidizi wake wote kwa ujumla wao wamejipanga, wanatoa huduma vizuri na kiwango cha juu, na kodi yetu ni maendeleo yetu.
Ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru wafanyabiashara wote kwa maana ya walipa kodi wa mkoa wa Mbeya kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya katika kuhakikisha kwamba mkoa huu wa Mbeya tunakusanya kodi zetu vizuri na tunavuka malengo yetu. Nawashukuru kwa sababu kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Disemba tumeweza kuvuka malengo ya mkoa wa Mbeya ambayo tulikuwa tumepangiwa. Kwa hiyo nirudie tena kusema nawashukuru sana. La pili niseme tu kwamba sisi kama TRA mkoa wa Mbeya tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba biashara zote za mkoa huu wa Mbeya zinakuwa, na wafahamu tu wafanyabiashara kwamba sisi kama TRA ni walezi wa biashara zao. Commitment yangu kwao ni kwamba sisi kama TRA mkoa huu wa Mbeya tutaendelea kushirikiana nao katika kutatua kama kuna changamoto, na tutaendelea kutoa elimu vile vile kama kuna kitu ambacho wafanyabiashara hawajakielewa wakaribie, kwamba sisi kama TRA mkoa wa Mbeya siku zote tuko wazi. Kwa hiyo kama kuna mtu ana changamoto tunamkaribisha. Nitoe commitment kwamba hatutampendelea mtu yoyote. Niwaombe ndugu zangu wana Mbeya, tunapofanya hizi biashara zetu tukumbuke kutoa risiti.
Lakini jambo lingine niseme tu kwamba nawapongeza sana wafanyabiashara ambao wa mkoa wa Mbeya. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanalipa kodi, na sisi kama viongozi wa serikali kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Mbeya nimeridhishwa na namna ambavyo wananchi wa mkoa wa Mbeya wanaendelea kujitoa kwa ajili ya kukusanya kodi. Tukianza na miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa, ukienda katika uwanja wa ndege wa Songwe ulioko katika mkoa wa Mbeya, unakutana na kodi ambazo zimekusanywa ndani ya nchi yetu ya Tanzania na fedha zimefanya kazi kubwa sana.
Jengo ambalo la abiria ambalo sasa hivi wananchi wanalitumia zaidi ya bilioni 14 zimetumika takriban pointi 2. Lakini ujenzi wa barabara ya Katumba Mbambo ni fedha za ndani zaidi ya bilioni 12. Lakini pia kuna ujenzi wa kituo kimoja cha forodha pale Kasumulu. Kituo kimejengwa kwa zaidi ya bilioni 26 zimetumika katika kujenga majengo yale. Na hata mradi wa maji wa chanzo cha mto Kiwira zaidi ya bilioni 6 zimelipwa, ambapo unaenda kuhudumia mji wa Mbeya zaidi ya 100% upatikanaji wa maji. Soko kubwa la madini limejengwa wilayani Chunya kupitia makusanyo mbalimbali ambayo yanakusanywa ndani ya nchi yetu ya Tanzania na ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Shule ya mkoa ya wasichana ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 4 na milioni 450. Lakini hospitali ya rufaa ya kanda imeimarishwa. Kuna ununuzi na usimikaji wa mashine ya mionzi yani MRI, ambapo kwa namna moja au nyingine kufika kwenye hospitali ya rufaa ya kanda kuna MRI ambayo hapo kipindi cha nyuma ambapo wananchi walikuwa wanaenda Dar es Salaam kupata huduma hii, lakini sasa hivi unaweza kaona kwamba huduma hii inapatikana ndani ya mkoa wa Mbeya na kwa niaba ya nyanda za juu kusini, maana yake mikoa takriban 7 tunaona kwamba wananchi wanakuja kutibiwa hapa, na hata wenzetu wa Malawi, Zambia wanatoka huko wanakuja kutibiwa nchini Tanzania kupitia hospitali yetu iliyoko mkoani Mbeya. Jitihada hizi zote ambazo zinafanyika ni uimara wa taasisi yetu ya TRA ambayo inakusanya mapato kwa niaba ya serikali. Niwashukuru sana wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya kwa namna ambavyo wamejitoa kwa ajili ya kuweza kushirikiana na serikali kwenye ukusanyaji wa mapato.
Haya ni mafanikio ya ulipaji kodi wetu kwa hiari na wakati. Hakika tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele tukisema kodi yetu, maendeleo yetu.
Hii ni Knews habari.